Okay, baby, no problem. Don't worry. Don't worry. Everything is going to be okay. No problem at all. Let's just waiting for these people. It's okay. No problem. Don't cry. No problem at all. Ubaguzi. Jamani, I hate racism. I hate racism. Tunawashukuruni wote ambao mmetupa maneno mengi ya faraja. Tunawashukuru sana jamani, tunaendelea, tuko freshi. Kama hapa hii weekend sasa hivi ndio inavyoenda sasa hivi inakaribia kuisha, kumekuwa kimya. Kumekuwa kimya kwa sababu ni weekend. Unaona eh? Na siku ya jana walikuwa wanasherehekea siku ya katikati ya summer, wanaita mid summer. Kwa hiyo tuko fresh, tuko zetu nje hapa tunapiga barbecue kama kawaida, tuko na familia, ngoja nionyeshe hapa. Tuko fresh hapa kama kawaida. Bibi, can you take my meat away from too much fire?
Oh yeah.
Too much fire.
It's not too much fire though.
Not too much fire, eh? Take mine away from too much fire, hello bibi.
It's burning here.
Eh? Is it burning?
Yeah.
Aha. Mimi nafikiri yani wazazi wote, watu wote ambao tuna watoto tunaoishi huko Ulaya tunaipitia, hata watu wasiokuwa na watoto tu. Still changamoto hii lazima, kwa sababu ya system, watu ambao system wao wako nayo. Hii system ya capitalism alo ni system ambayo ni nzuri, lakini pia ina vitu vingine ambavyo ni vibaya pia ndani yake. Kwa sababu fikiria, manake ni kwamba kama ukishakuwa na mtoto, yani kwanza inakufanya unakopo, kwanza ni ngumu sana kubalance muda wako wa kazi, muda wa kuwa na familia, muda wa kuwa na mtoto wako, muda wa wewe mwenyewe tu kujipa muda wako mwenyewe binafsi, ufanye hobbies, vitu ambavyo unapenda kufanya au chochote, kusoma au nini, unaona? Aisee, kufichi, yani hii system ambayo wameitengeneza hapa kwao, alo, mimi nafikiri ndio maana inapelekea watu wengi wanakuwa na depression. Ni rahisi sana kuwa na mawazo, kuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu yani ukiangalia huku system ya huku imetengenezwa ni kwa ajili ya watu kufanya kazi tu. Kwa hiyo maanake ni kwamba unajikuta kama una mtoto hivi, inakulazimu uweze hata kumpeleka mtoto daycare mapema sana kuliko hata umri ambao unatamani kumpeleka mtoto wako. Angekuwa na mwaka mmoja, miaka miwili, unaona, ndo unampeleka mtoto tayari anaanza kutembea, lakini huku inakulazimisha unampeleka mtoto daycare vidudu akiwa na miezi 4 5, kwa sababu yani ni lazima watu mwende mkafanye kazi, kwa sababu bili ziko pale pale. Bili ziko pale pale, umeme utaendelea kulipa kama kawaida, sijui insurance utaendelea kulipa kama kawaida. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unajikuta una mtoto lakini yani mtoto wako anakuzwa na watu wengine kuliko wewe mwenyewe upati muda hata wa kukaa na mtoto wako na kuweza kumfundisha mtoto wako vitu ambavyo hata kuspend naye muda hakuna kabisa, kwa sababu maisha yanaenda spidi na huku watu wanapiga kazi mbaya kabisa. Kwa hiyo mwanangu, sikuficha, hata kipindi cha summer ambacho unakuta watu wengi shule huko huwa zinafungwa, lakini daycare huwa inaendelea kuwa wazi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka mtoto wake aendelee kukaa daycare extra, watoto kibao mwanangu, sikuficha, watoto kibao unawakuta wako shule kipindi cha jua ambacho wazazi hawachukui mapumziko, watu wanaenda kupambana kutafuta maisha. Hello. Especially maeneo ya UK, Uingereza, wanawake wengi wa Kiafrika. Sijui kama watu wengi mmeona kuna klipu nyingi ambazo zimezagaa sasa hivi, especially maeneo ya UK, Uingereza, wanawake wengi wa Kiafrika wamekuwa wakilalamika sana kwenye mitandao ya TikTok, especially mitandao ya kijamii. Umeona? Wanalalamika kwamba wanatagetiwa na hawa watu wa ustawi wa jamii, wanaenda wanachukua watoto, wananyang'anya watoto, wanawake wa Kiafrika wananyang'anywa watoto, watoto wanaenda kulelewa na ustawi wa jamii. Jamani, kuweni makini. Alafu pia unajua muda mwingine ukiangalia pia vitu vingine hivi ni kwamba kama kwa wale watu ambao tuseme umeondoka zako nyumbani Afrika, umekuja huku, umekuja kama ulikopo na watoto nyumbani, umekuja na familia yako huku, I say tujaribu kuangalia hawa watu, yani wanatutarget sisi, yani huo ndio uhalisia kwamba wanatutarget sisi hapa watu weusi, yani huo ndio uhalisia, ni kwamba kwa sababu kama sisi hapa nyumbani kwetu asilimia kubwa ni kitu cha kawaida sana kuwafundisha watoto adabu kwa kuwa, unaona, kidogo tunakuwa physical kidogo, kwamba mtoto anaweza akaguswa kidogo, unaona, mtoto anaweza akapigwa kidogo au akakaripiwa akafanya nini, unaona eh? Bana, hawa watu wanachofanya ni kwamba yani kama ni mtoto umemgusa, kama mtoto tuseme umempiga kidogo tu, hata iwe ni kidogo tu umemgusa mtoto, akaenda shuleni tuseme kama daycare, akaenda chekechea mtoto au shuleni, akamwambia tu mwalimu, oh, mimi hapa, kwa sababu wanawauliza watoto, nyumbani unaishi vipi na nini na nini. Mtoto akianza kusema kwamba oh, sijui jana, sijui mama alinipiga, sijui alinifanyaje, E bana, hao watu ni wepesi kweli wa haraka, na especially kama sisi hapa Afrika wanatutarget. Kwa maana yake ni kwamba wakisikia tu mtoto ameguswa amefanyaje, wanaanza kukutarget. Maana yake ni kwamba dakika ya mwisho mtoto anakuja kuchukuliwa. Hata kama kuna dada moja nimeona mara ya mwisho hapo kwenye mtandao wa jamii wa kijamii, mtoto amechukuliwa akiwa daycare, yani yeye mwenyewe hana hata habari, mtoto amekuja kuchukuliwa akiwa daycare, akachukuliwa akapelekwa kwenye ustawi wa jamii, na huyu mama haruhusiwi kumuona mtoto wake. Kwa hiyo tuwe makini, at least pia tuwe yani tuwe makini, tuangalie hivi vitu vingine vidogo vidogo hivi ambavyo sisi tunaviona sisi ni vitu vya kawaida, huku wanavichukulia big deal sana. Watoto wa huku hawapigwi, ndio maana watoto wengi wa huku yani ni hawana heshima, hawana nidhamu, hawana nidhamu kwa sababu mtoto haguswi kabisa. Kwa hiyo jamani, tuwe makini yale wanatutarget na wananyang'anya watoto, watoto wananyang'anywa, wanapelekwa watoto ustawi wa jamii. Wakishapelekwa ustawi wa jamii, wanatuzwa ustawi wa jamii, alafu ustawi wa jamii manake sasa anakuja kutafutwa mtu mwingine ambaye anakuja kuadopt watoto. Umeona, kuna mtu anasema kuadopt watoto ni kuwakisi sijui kwa nini, umeona? Kwa hiyo maanake jamani, tuwe makini wazee, especially kwa watu ambao wanasafiri wanakuja na watoto wao huku Ulaya, tuwe makini kweli. Yani mimi hapa binafsi nishaitwa ustawi wa jamii, yani tena sijawahi kumgusa mimi mtoto wangu yoyote. Umeona? Nashangaa tu jirani ameenda kuniripoti, na hawa majirani wa huku wao na mambo hayo sana. Jirani ameenda kuniripoti ustawi wa jamii, eti yo sijui nimemfokia mtoto na nini. Nikaja kushangaa nimepokea barua ya posti hapa, nimeitwa ustawi wa jamii, nimeenda, wamekuja mpaka wametufuata hapa nyumbani. Umeona, muda mwingine wanakuja kushtukizia, kuja tu kucheki, yani ile kushtukizia tu kuja kuangalia mnaendeleaje na nini, lakini wakagundua kwamba mtoto hajaguswa wala nini, hamna shida yoyote. Jamani, tuwe makini sana ndugu zangu, nawapa tu kidogo binafsi baada ya kutembea kidogo nje ya bara letu la Afrika, I say nimepata elimu kubwa sana, ambayo elimu hiyo mimi kwa upande wangu ni kwamba nimekuja kugundua kwa sasa hivi nimethamini sana nyumbani ambapo ninatoka kuliko kipindi wakati nikiwa nyumbani. Kipindi wakati nikiwa nyumbani naona ni kila kitu ni kwamba yani ni kibaya, jua kali sana, mara sijui mvua ikinyesha nalalamika, unaona sijui maisha magumu. Lakini baada ya kukaa Ulaya kwa muda kadhaa hivi nikaja kugundua kwamba isee, kumbe kuna watu wangetamani yani kwamba yani kama wangeweza kuzaliwa kwenye ardhi ambayo sisi tumezaliwa, Mwenyezi Mungu ametubariki, yani tumepewa tu kwamba jua lipo, kuna kuwepo na mvua, tuna ardhi ambayo unaweza kuotesha kitu chochote. Yani hata kama mtu huna kitu kabisa chochote, lakini unaweza ukawa una shamba kijijini hapo ukaweza kuotesha hata kitu chako, mahindi, ukaotesha kitu kingine chochote, ukavuna, ukauza, ukafanyaje, ukala mwenyewe nyumbani. E bana, mimi baada ya kuishi hapa Finland aisee, hebu fikiria hao watu kwanza, watu wanajua jua wanapata kwa miezi yani kama 4 kwa mwaka mzima. Hebu fikiria kipindi cha summer ni kipindi kifupi sana. Kipindi hichi chote ambacho kinabakia kuanzia mwezi wa 12 mpaka sijui mwezi wa kwanza huku kunakuwa na winter ya hatari sana, ambapo huwezi kuotesha kitu chochote. Biashara nyingi wenzetu wanafunga, biashara ambazo zinakopo ni za nje hizi, watu wanafunga kwa sababu ya hali ya hewa inakopo ni ya baridi kali sana, unaona. Kwa hiyo biashara nyingi ambazo zinakuwa zinafaidika ni zile ambazo ziko ndani zile, unaona eh? Kwa sababu ya hali ya hewa ya baridi hawawezi kuotesha chochote hapa. Finland, fikiria ndugu yangu, hivi parachichi unadhani inaweza likaota hapa? Haliwezi kuota. Lakini wenzetu pamoja na kwamba wameweza kupambana kutafuta solution ya kuweza kutatua matatizo yao, unaona, lakini kwa sisi hapa ambao tumezaliwa nyumbani tunaweza tukawa tunalalamika muda mwingine ikawa too much. Sikufichi, tuwe tunaangalia pia upande mwingine wa shilingi pia. Mwenyezi Mungu ametubariki ndugu zetu aisee. Hivi kula vyakula ambavyo ni natural kabisa, organic, yani kwamba unakula embe ambalo ni limeanguka kabisa lenyewe. E bwana, kuna sehemu nyingine huko duniani kuna watu hawajui ladha ile ya embe yenyewe ile kabisa, ladha ya ndizi hawaijui kwa sababu vyakula vinakopo sio original tena, sio organic. Watu wanakula matunda ambayo yamepitishwa viwandani, yamepigwa makemiko ya kutosha, madawa kuweza kuyafanya yaweze kukaa muda mrefu, unaona, mpaka anakuja kuwafikia huku. Yani watu wanakula sumu, watu wanatamani ise jamani, hii tu muda unaweza tu kaamua zako ukaenda kupoa bichi muda wowote. Watu wanajifungia ndani mamiezi huku, rafiki yangu, watu wanakaa wanakuwa na depression ya hatari. Jamani, to appreciate where we come from wazee, we must appreciate where